Uhondo wa Milele.
Check check. E jamaa, sishindwi babu, nashindikana tu. Piga shut up kimya, isiwe kesi, usifosi tufanane mzee baba. Wanae kitaa kumewaka. Mzee mama ana trendi tu kodi zote. Du, kweli wambea mchoki. Wakanitagi chama la wambea ankali eti. Eti mzee mama sasa yuko wapi kule? Kule Burj Khalifa, Dubai. Ala, kisa na maana ule mkoba wake mzee mama kuonekana kwenye ndege fulani, wambea mlali. Haya Beti, njoo tutubie wambea maana pakaliki hapa.
Hello.
Halo Beti.
It's Veronica, Betty's assistant.
Nani huyu?
Veronica, Betty's assistant.
Veronica.
Yes.
Ah, kwa mtafuta bosi kidogo aisee.
Ni mwambie ni nani?
Ni aisee ankali hapa kutoka Milele aisee. Bosi ametoka kidogo?
Eh, ako meeting.
Ah, amesafiri ama yuko huku tu 254 Kenya? Eh?
Ako 254.
Yuko Kenya kweli?
Eh, yuko Kenya.
Aisee, nilikuwa namtafuta sana bosi aisee anyoshe maelezo kidogo kwa sababu tunasikia kwamba sasa hivi yuko kwenye ndege tu.
Hapana, ako Kenya.
Kenya wapi?
Tuko Nairobi.
Nairobi?
Eh,
Sasa siwezi nikampata kabisa aisee assistant.
saizi ako meeting.
Anatoka baada ya dakika ngapi hivi?
In like 3 hours.
Ah, masaa matatu.
Yeah.
Umesema wewe assistant eh?
Yes.
Nani, Veronica?
Yes.
Haya mamila, msalimie bosi akirudi.
Nitamsalimia. Okay.
Da, mkutano wa masaa matatu. Wambea huyu kweli yuko kitaa au Burj Khalifa? Hata mimi mwenyewe sielewi. Naitwa Ankali Ray Astaravista.
Uhondo wa Milele.